Mimi labda niseme, mimi ndio mtendaji mkuu wa shughuli zote za Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya. Na niseme kwamba hakuna aliyenuna kwamba anuna kwa sababu ya utekelezaji wa sheria, hakuna aliyenuna. Isipokuwa ni namna ya kushirikishana tu kwenye haya mambo ambayo yanaendelea. Na mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa. Kuna ajenda yote ya kiserikali inakuja kwenye kamati ya siasa, tunajadili kwenye kamati ya siasa. Na kama kuna jambo ambalo liko tofauti tunashauriana namna ya kwenda. Lakini kwenye swala mfano la machinga kuwapanga, ndio maana nimesema chama kuanzia ngazi ya shina mpaka taifa tunaimba wimbo mmoja kuwapanga machinga. Lakini kilio chetu ni kuwapanga machinga kwenye maeneo ambayo ni yanawasaidia machinga kutokuwa mitaji yao. Lakini swala la stendi na mabasi zipo taratibu, ndio maana nimesema zipo taratibu za kuendesha hizi shughuli, sio utashi wa mtu, yani sio kuna mtu anaamua tu jambo lifanyike. Ndio maana nikasema kwamba kila kitu kiko kwenye utaratibu wa kupanga. Kupanga mji mnavyotaka mji uwe lazima. Ndio maana hata mfano kama saizi serikali imepeka fedha nyingi pale kwenye stendi, hatuwezi kuiua ile stendi. Leo tumehamasisha watu wameenda wengi kuwekeza pale wa machinga. Hatuwezi kuiua ile stendi kwa sababu ukiruhusu magari yale ya Mbeya yasishie abiria yaje mpaka mjini, maana umeisha iua ile stendi. Maana kuwapeleka wale vijana wa machinga wamewekeza pale wamejenga vibanda, maana umepoteza mitaji yao yote. Tunakuwa kuna maana ya kufungua ile stendi. Hakuna maana ya kufanya ile stendi iendelee kuwa hai kama tunaweza kuruhusu magari yaje yachukue na abiria mjini. Kunakuwa kuna maana ya kuruhusu kuona daladala katikati ya mji kupeleka watu stendi. Maana sasa ziendelee na zile daladala kuendelea kufanya shughuli zao. Maana tunaruhusu mpaka gari za Mlowo zitoke Mlowo zije mpaka mjini zichukue abiria. Tafsiri yake ndio hiyo. Maana hizi gari za katikati hapa, kwa maana daladala zetu zitakuwa zina kazi tena, bajaji zitakuwa zina kazi tena. Ni vyema tukaendelea kuheshimu misingi ya sheria kwenye nchi yetu. Sababu nchi inaendeshwa kwa misingi ya sheria, katiba na kanuni zake. Tukishajua misingi yetu, kama kuna sehemu ya kushauri, tunashauri kuboresha mambo yakae vizuri, lakini sio kutofautiana. Ni vyema tukaboresha, tukashauri nini cha kufanyika, lakini sio kuonyesha kama tuna tofauti. Mimi mpaka sasa hivi naamini hakuna tofauti. Lakini swala la wasafiri wanaofuata usafiri asubuhi alfajiri kule stendi, ndio maana chama kimeshauri kwamba wale wamiliki wa magari kama wanavyofanya mikoa mingine, tuweke tu na substand huku Tunduma, sababu hakuna mtu amezuia. Lakini mpongeze sana ndugu yangu Ahmed Steven, anajenga kule sehemu ya substand. Kwa maana pale tumeona kuna gari ambazo zimeshachukua maeneo yale. Kwa maana tunaona kuna baadhi ya kampuni za magari zimechukua maeneo ya eneo lile kwa ajili ya kupokea abiria kwa asubuhi sana kabla hajaenda stendi kupakia abiria wengine. Ni utaratibu wa miji yote kwamba kwa sababu leo ukienda hata Songea gari zote zinapokea Songea isipokuwa Superfeo ndo anaanza kuchukua abiria kule stendi kwao na kuchukua baadhi ya abiria mjini kuwapeleka stendi kuu kwenda kupanda magari mengine. Vivyo hivyo kwenye maeneo mengine. Leo gari za Dar es Salaam kuja mikoani pale Ubungo kuna baadhi ya makampuni zinaanza safari zao Ubungo saa 11 asubuhi. Lakini kuna mabasi mengine yanaanzia stendi Mbezi. Kwa hiyo hatuwezi kuwazuia wale wenye uwezo waendelee kuweka substand huku mjini, na serikali naamini itawapa vibali, na tumeshawaelekeza serikali kwamba wape vibali kuweka substand kwa maana ya wale wasafiri wanaolala mjini wanatoka ng'ambo wa nchi jirani wapandie mjini ile mapema kabla gari iende stendi ule muda unatakiwa kwa stendi. Hakuna anazuia. Lakini pia swala la kubakwa, swala la kuporwa. Sasa ile kwa sababu serikali imesikia, tunao jeshi la polisi liangalie jambo hili kwa jicho la tatu, kwamba kama kuna wasafiri wapo wanapata dhoruba ya kuibiwa, dhoruba ya kubakwa, ni vyema sasa serikali kupitia jeshi la polisi wakaliangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu tuna polisi wa kutosha. Kwa muda ule wa asubuhi wafanye doria kwenye barabara yetu ya kupata wasafiri wasipate shida, ikusudi wasafiri kwa muda wa saa 11 mpaka saa 12 wasafiri kwa amani bila kupata hofu nyingine. Lakini kingine, hili jambo linasababishwa na vijana wetu baadhi ya bajaji wasiokuwa waaminifu, sababu ndio wanaochukua hao wasafiri wanawapa kwenye bajaji, wakifika mbele wanabadilika, wanaanza kuwafanyia vitu visivyofaa. Sasa ni vyema viongozi wetu wa bajaji, kwa maana viongozi wale wa kikundi cha bajaji kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tunduma, wakae na vijana wao, wawape elimu kuhusu umuhimu wa vyombo vyao vya usafiri kuwa sehemu salama kwa abiria, sababu matukio mengi yanafanywa na vijana wanaoendesha bajaji. Kwa hiyo ni vyema sasa viongozi wa bajaji na wenyewe pia wakakaa nao madereva wao bajaji, lakini pia na wadau wote wanaohusika na usafirishaji kwenye swala la bajaji, kusudi kuweza kuweka mipango mizuri ya kulinda haki ya kila abiria anayesafiri kwenye bajaji asubuhi kufuata shughuli mbalimbali. Sababu kuna watu wanatoka asubuhi kwenda Mpemba kufanya shughuli zao. Hatuwezi kuzuia.
Kwa lazima atumie usafiri huo tulionao kwa muda wa asubuhi. Lakini sasa leo tunaona angalau leo hata daladala zimeanza na zile kuamka saa 11 asubuhi. Kwa hiyo nadhani hii adha kwa sababu ni jambo limekuwa jipya kwetu, tunazoea, mwisho wa siku itazoeleka na itakuwa ni utaratibu wa kawaida kwenye maeneo yetu. Nikupe tu mfano mdogo. Tuko na stendi, wakati stendi inatoka mjini Mwanza inahamishwa Nyegezi, shida zilikuwepo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, zile changamoto mnazikabili, mnafika kwenye sehemu ambayo mnakuwa na uelewa pamoja na jambo linakuwa linazoeleka na changamoto zinakuwa zimeisha. Sababu zinapokuja changamoto ndio mnatafuta na majibu ya zile changamoto, sio kuzikimbia. Sababu leo tunataka tukimbie changamoto. Tunapokimbia tunakutana changamoto zingine, tunazikimbia kwa changamoto za sasa hizi. Kwa hiyo lazima tunapokutana changamoto tuzikabili, tutafute majibu na tusizikimbie changamoto. Hata katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amesema viongozi tunapaswa kutafuta majibu ya changamoto za wananchi, sio kukimbia changamoto, sio kulalamika. Si jukumu letu kama viongozi ni kutafuta majibu ya changamoto za wananchi.